Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja studio ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya msanii Gigy Money bana kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii ishini baada ya kuzungumza kauli ambayo imeonekana kwamba kama vile amemwataki hivi bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba maisha yake yote hajawahi kumpenda Diamond na wala haitatokea kumpenda Diamond mpaka ataingia kaburini. Sasa kitendo cha mwanadada Gigy Money bana kuzungumza kauli kama hii kwenye interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania kimewashtua baadhi ya mashabiki na kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mwanadada Gigy Money na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu ni kweli kipindi fulani hivi tulisikia Gigy Money na Diamond kama vile hawana mazungumzo mazuri kutokana na kile ambacho kiliripotiwa kuelezwa kwamba Zuchu bana alikuwa akimind sana kumwona Gigy Money akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond, mpaka kufikia hatua Gigy Money kuzungumza mambo mengi sana kipindi kile kumzungumzia Diamond na mwanadada Zuchu, kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumika tu na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimtumia Zuchu kimaslahi wala hapendwi. Na yeye Gigy Money amesema kwamba sio kama anashindwa kutoa kimahusiano na Diamond, ila ameamua tu kumheshimu Zuchu kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, kwa sababu kipindi fulani hivi Zuchu alikuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond na mwanadada Gigy Money, ule ukaribu, kwa maana kwamba Zuchu alikuwa akimind sana kumwona mwanadada Gigy Money akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond, ndio maana Gigy Money akaona kwamba yasiyo mambo mengi, akaamua amwache bwana mkubwa Diamond na kutengeneza mazingira ya kuanza kumzungumzia vibaya sana kwa jamii, mara kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, mara kuzungumza sio kwamba Diamond amekuwa akimtaka mwanadada Gigy Money kwa vitendo ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa akizungumza sana kwa mtandao jamii mwanadada Gigy Money kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya mwanadada Zuchu kipindi kile kwa mwanadada Gigy Money kutotaka kumuona akiwa na bwana mkubwa Diamond. Sasa baada ya kuonekana kwamba Diamond na mwanadada Gigy Money kama vile kila mtu aliseparate, kwa maana kwamba kila mtu alikuwa akifanya mambo yake. Sasa siku ya jana tumeona kwamba mapya yameibuka baada ya mwanadada Gigy Money kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kutoka Tanzania, alipoulizwa swali na mwandishi wa habari juu ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu anaendelea hivi sasa, kitu ambacho Gigy Money alisema ya kwamba penzi la Diamond na Zuchu kwanza wasio wanamuuliza hata siku moja, kwa sababu alimuhusu. Hicho ni la kwanza, lakini la pili, yeye Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao hawapendi, lakini pia hamsapoti tena Diamond kwenye maisha yake na wala hakuwahi kutamani tena kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo alimwambia yule mwandishi wa habari ya kwamba astop kumuuliza kuhusiana na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu maisha ya Diamond yatastiki kubaki kwa Diamond na maisha ya Zuchu yatastiki kubaki kwenye maisha ya Zuchu, kwa kwamba Diamond na Zuchu yeye hatokaa azungumzie hata siku moja. Kwa hiyo mwandishi wa habari asimame kumuuliza hicho kitu. Sasa kitendo cha mwanadada Gigy Money kuzungumza haya kwa hasira, imeonekana kwamba kama vile kuna kitu hivi anacho moyoni mwake, na baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba huenda mwanadada Gigy Money bana alikuwa akimpenda sana bwana mkubwa Diamond, na ndio maana alivyoondoka kwenye maisha ya Diamond kama vile imekuwa ikimuuma sana, na kila mara anapoulizwa kuhusu Diamond lazima kama vile aliactive, kwa maana kwamba ana mind kuzungumza kauli mbovu kumzungumzia Diamond, lakini pia kumzungumzia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo penzi la Diamond na Zuchu kama vile linakuwa likimuuma sana mwanadada Gigy Money, ndio maana mara kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond kwa mtandao wa kijamii, kusema kwamba hata iweje hataweza kuwa tena na ukaribu na Diamond, hampendi mpaka ataingia kaburini. Ni kauli ambayo kiukweli kama vile imekuwa nzito sana kwa binadamu kumchukia binadamu mwenzio mpaka kufikia hatua kuzungumza haya bana. Mashabiki wamesema kwamba kama vile sio vizuri hivi, kwa maana kwamba Diamond na mwanadada Gigy Money basi wakae chini wayamalize, kwa sababu hakuna mambo ambayo hayawezi kumalizika hapa duniani. Sisi ni binadamu tu, leo tupo, kesho hatupo. Kwa nini tunatengenezeana vinyongo mpaka kufikia hatua hii ambayo amefikia mwanadada Gigy Money? Tosha tukisema kwamba Gigy Money na Diamond hapa ambapo amefikia kiukweli inastahili kuna mtu awaweke chini ili waweze kumaliza hizi tofauti zao, kwa sababu Gigy Money mara kadhaa amekuwa akimzungumzia vibaya sana bwana mkubwa Diamond kwa mitandao ya kijamii. Na hata juzi kati hivi baada ya mwanadada Gigy Money bwana kushirikishwa kwenye nyimbo ya bwana mkubwa Harmonize, tuliona kwamba alimsifia sana bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba hawa ndio wasanii ambao wanahitajika hapa Tanzania, na Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanaweza kuupeleka muziki wetu kimataifa na wala sio Diamond, kwa sababu Diamond muziki ambao anaofanya ni muziki wa kiki, lakini pia mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond inaonyesha tu dhahiri shahiri kwamba kama vile amekuwa akiforce sana kutengeneza mazingira kuaminisha watu yeye ni msanii mkubwa kuliko muziki ambao amekuwa akiufanya. Badala yake muziki ambao amekuwa akiufanya Diamond umekuwa tu ni muziki ambao kama vile akiimba matusi, kwa maana kwamba ni muziki ambao hauendani na tamaduni zetu za Afrika, especially hapa nchini Tanzania, kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo amekuwa akiziimba ambazo kama vile hazisound hivi kwenye vichwa vya watu. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Gigy Money kipindi fulani hivi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania. Haya yote tu kutengeneza mazingira ya kumchafua bwana mkubwa Diamond kwenye Mitandao ya kijamii. Na tuliona kipindi kile mama yake na Diamond hapa anamzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kama vile aliingilia kati ile swala baina ya Diamond mtoto wake na mwanadada Gigy Money kwa kuzungumza sio kwamba Gigy Money, hebu naomba uniachie mwanangu, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukimdhalilisha kwa mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo amekuwa akiyafahamu wewe mwenyewe. Fahamu ya kwamba huyu mtu hivi sasa ana makampuni mengi ambayo amekuwa akifanya naye kazi. Sasa kitendo cha wewe kuanza kumchafua kila siku kwa mitandao ya kijamii inatengeneza mazingira ya kupoteza baadhi ya makampuni ambayo amekuwa akifanya nayo kazi, kwa sababu kama vile inakuwa udhalilishaji hivi kwa mtu mkubwa kama huyu. Basi kama amekukosea, mimi kama mama naomba msamaha kwa ajili yake, maana kwamba hebu mwache aishi maisha yake, kwa sababu kama ameamua kuishi maisha yake basi wewe endelea kuishi maisha yako. Kuna nini ambacho kimekuwa kikikuuma kuhusu mwanangu? Kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii. Kiukweli sijapenda na wala sipendi kuona ya kwamba mtu anamzungumzia vibaya mwanangu kwenye mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Diamond baada ya kuingilia kati ile swala, baada ya kuonekana mwanadada Gigy Money kama vile anaonyesha chuki hivi kwa mtoto wake Diamond ambaye ndio tegemeo lake na ndio kila kitu kwenye maisha yake. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia kipindi fulani hivi mwanadada Gigy Money alisha kuzungumza kuhusiana na mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumika tu kimaslahi na bwana mkubwa Diamond, lakini Diamond hata siku moja hawezi kumpenda Zuchu kutokana na yeye amekaa naye Diamond anamfahamu vizuri. Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wanahitaji kunyenyekewa, wanahitaji kusujudiwa, lakini pia wanahitaji kufanyiwa yale ambayo yeye amekuwa akiyataka. Sasa kwa upande wa Zuchu sidhani kama atamuweza Diamond, kwa dhahiri shida kwamba Zuchu yupo kwa Diamond kwa ajili ya maslahi, na hivi sasa Diamond amegundua kwamba Zuchu ndio muhimili wa pale Wasafi, kwa maana kwamba leko labda bwana mkubwa Diamond ya Wasafi inabebwa na Zuchu. Ndio maana mara kadhaa Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana mwanadada Zuchu kimaslahi ili mradi aweze kupeperusha vizuri bendera pale Wasafi. Lakini kusema kwamba Diamond anampenda Zuchu ni kitu ambacho hakitatokea na wala hakiwezekani kamwe. Ni kauli pia ambayo alizungumza mwanadada Gigy Money. Kwa hiyo yote tu haya yametengeneza mazingira kama vile kumchafua tu bwana mkubwa Diamond, lakini pia kumchafua mwanadada Zuchu kutokana na yale ambayo ameonekana kwamba yeye Zuchu ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha bwana mwanadada Gigy Money kukaa mbali na bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa amekuwa akimpenda sana bwana mkubwa Diamond. Kwa dhahiri kwamba hata yote ambayo anaonekana kwa mwanadada Gigy Money bana inaonyesha tu dhahiri ya kwamba kuna kitu kinamuuma, kwa kwamba anampenda sana bwana mkubwa Diamond kwa sababu mapenzi huwa hayafichiki. Ni kauli ambazo pia amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaonekana kwa mtandao jamii baada ya siku ya jana mwanadada Gigy Money kwenye interview ambayo amefanya moja chombo cha habari huko Tanzania kuzungumza sio kwamba hawezi kumpenda Diamond mpaka ataingia kaburini, kwa maana kwamba hawezi kumsupport na wala hataki kumsikia bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unaamini kuhusiana na mwanadada Gigy Money? Unahisi kwamba ni kweli Gigy Money anampenda bwana mkubwa Diamond na penzi la Diamond na Zuchu limekuwa likimuumiza mwanadada Gigy Money? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho hii update bwana ndio mwanzo wa kile kale amekuwa na trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.